Aise, kuna comments mbalimbali ambazo nimekutana nazo moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto. Unajua mashabiki wengi wanahisi labda Hamisa mambo ambayo anafanya sasa hivi na maisha ambayo anaishi sasa hivi ni kama anaikomoa familia ya Diamond Platnumz. Unajua Hamisa Mobetto pamoja na mama Diamond Platnumz hawako vizuri kuanzia 2017 pale, yani ni watu ambao wamegombana. Hivyo kuna watu wanahisi labda familia ya Diamond Platnumz ilikuwa inamwombea Hamisa mabaya, Hamisa ateseke na vitu kama hivyo, na hata kuna vitendo mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz alivifanya kuanzia mwaka jana hapa. Alikuwa anawakutanisha watoto wake wote, lakini mtoto wa Hamisa anamtenga. Lakini sasa hivi Hamisa amesema na mimi itabidi niwaoneshe kwamba na mimi na uwezo wa kujihudumia vizuri kabisa. Kuanzia juzi hapa siku ya Alhamisi na hisi Hamisa Mobetto moja kwa moja amechukua watoto wake amewapeleka Dubai kwa ajili ya kuenjoy tu, na kuna hii hapa video ambayo Hamisa alikuwa anaimba nyimbo ambazo anaonesha kwamba ni mtu mwenye furaha na ni mtu ambaye maisha yake sasa hivi yako vizuri kabisa. Hivyo kuna baadhi ya watu pale chini kwenye comments mbalimbali sasa pale chini watu wengi wanasema kwamba Hamisa, endelea kuikomoa ile familia kwa sababu ile familia ilihisi kwamba huwezi kufanikiwa bila wao. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa sana kupitia Instagram na watu wengi wanasema kweli sasa hivi Hamisa amejua kuikomesha familia ya Diamond Platnumz. Unajua ni mara chache sana ukiachana na msanii Diamond Platnumz na bado unaendelea vizuri kabisa, inakuwa ni shida sana kwa sababu of course kama umekuwa ni mfuatiliaji wa Tanasha Donna, Tanasha Donna baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz kama nyota yake kidogo hivi imechuja. Kwa mfano Tanasha Donna wa sasa hivi ni tofauti kabisa na Tanasha Donna wa 2019 pale 21, kipindi ambacho alikuwa na Diamond Platnumz, Tanasha Donna alikuwa very hot na vitu kama hivyo, lakini baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz ni kama ile nyota imefifia kidogo, imepungua kidogo. Lakini kwa Hamisa ukitazama ni zaidi ya miaka minne mitatu tangu Hamisa Mobetto aachane na msanii Diamond Platnumz, lakini bado Hamisa anazidi kutamba, anazidi kuwa na pesa na anazidi kuwa na nyota kali zaidi. Unajua katika wasanii au watu maarufu hapa Tanzania wa kike, Hamisa Mobetto yuko kwenye mstari wa kwanza kabisa pale. Ni mtu ambaye anafahamika, lakini pia ni mtu ambaye anafanya vizuri kabisa na kila mmoja anatamania lifestyle ile ya Hamisa Mobetto. Basi hapo chini bwana, tukutane kwa pamoja na tuweze tukajadiliana vizuri kabisa hili jambo ambalo Hamisa analifanya. Unahisi ni kweli hili jambo itakuwa ni pigo kwa familia ya msanii Diamond Platnumz ambayo kila siku watu wengi walikuwa wanahisi kwamba familia hii ilikuwa inamtakia mabaya Hamisa Mobetto? Tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema rafiki yangu.